Sasa mimi ni nani sasa nisikubali hali halisi iliyonitokea? Mimi pale nikaenda tunaishi pale. Kufikia mwezi wa 7, Rais wa awamu ya 5 Marehemu Magufuli alitaka wafungwa wajitafutie wenyewe kuhusu masuala ya vyakula. Ila tu pale itoke escort ya wafungwa 100 kwenda katika magereza yanayojihusisha masuala ya vilimo. Kutoka pale wafungwa 50, wafungwa 50 walikuwa wanaenda Mbeya, wafungwa 50 tunakwenda wilaya ya Mbinga, huko Mruvuma wilaya ya Mbinga kwa ajili ya kilimo cha mahindi. Escort pale tukaondoka, huko tunaeskotiwa na magereza. Tufika kule tukaendelea na kazi za kilimo. Pale wilaya ya Mbinga nimekaa ndani ya mwaka mmoja. Nipo tunalima hapa, tunalima. Kapata escort tena nyingine ya wafungwa watano, na mimi nikawa ni mfungwa wa 5 kuja gereza la Lindi. Gereza moja linaitwa gereza Lindi pale Lindi mjini. Kazi kubwa pale ni kilimo cha chumvi, cha machole, kilimo kile cha chumvi. Nika pale nyewe pale nimekaa kuanzia 2017, 18, 19. Nikapata na escort nyingine tena pale kwenda Mtwara. Mtwara gereza moja inaitwa Lirungu. Mtwara pale nimekaa kuanzia 19, 20, 21 mpaka 2022. 22 kuja 2022 mwishoni mwishoni, baba mmoja hivi nikutana naye pale, yeye alikuwa na kesi ya uhujumu uchumi. Akauliza, jana una shida gani? Maana naona mfungwa ni namba yako ulioingia, kifungo chako kinaandikwa hapa kwenye shati. Ni kitambaa kinashonwa afu unashonewa kwenye shati. Kamweleza jinsi ilivyokuwa mpaka mimi nakuja kufanya kazi Dar es Salaam mpaka nakuja kupata kesi. Kanambia mimi na kesi ya uhujumu uchumi, lakini mimi nimesomea sheria. Vipi familia yako imekuandikia rufaa? Nikamwambia familia yangu haina uwezo, baba ameshafariki, mama yangu ni mkulima tu, hana uwezo wowote, yupo kijijini. Sawa. Nakala kwa hukumu iko wapi? Nakala hukumu ipo. Kina mapokezi pale, nikachukua nakala hukumu nikampelekea, akaisoma, akaniambia, hii mbona hukumu yako hii ina vipengele vingi hapa, yani havijatimia, yani ina kasoro nyingi sana. Hii kesi inahitajika mashahidi wanne. Mbona hakimu alikubali kupokea mashahidi wawili? Kuna kitu gani hapa kimefanyika hapa mpaka kutia hatiani? Kama sijui, lakini mimi sikuweza kujitetea mahakamani. Sawa, akasema na hata huyu shahidi aliyokuja asema dokta, mbona huyu sio dokta? Huyu alisema yeye mahakamani pale ni dokta, kasomea Mkomaindo. Mkomaindo niko kule kule Mtwara, wilaya Masasi. Kama Mkomaindo mbona aitoe madokta? Toka lini Mkomaindo ikatoa madokta? Kama kwa uelewa wangu mimi Mkomaindo haitoi madokta, Mkomaindo ni atoa wauguzi, ni manesi, sio dokta. Sasa mimi sasa sikuwa na uwezo sasa wa kuweza kufafanua mambo yote hayo, na mimi nilikuwa sijui. Sema sawa, mimi nitakusaidia. Akachukua rufaa ile, yani ile nakala yangu ya hukumu, akaniandikia rufaa kwa jaji mmoja. Jaji mmoja ikatumwa da mahakama kuu, kutumwa mahakama kuu. Mimi nikahitajika mwezi wa kwanza tarehe 2023 nije kusikiza rufaa. Ilikuwa tarehe 4. Nikasafirishwa mpaka Ukonga. Safirishwa Ukonga. Sasa rufaa ile ikawa imetupwa. Nikaambiwa nipitie mule mule tu nisonge na kile kifungo changu. Nikarudishwa Ukonga, rudishwa Ukonga. Ukonga pale ndani ya siku 10 mbele ikatoka na escort tena nyingine ya wafungwa kwenda Mtwara tena wafungwa 30, na mimi nikaunganishwa tena kwenye ile escort. Fika Mtwara pale, yule jamaa kwa bado hakutoka, bado alikuwa hapo. Akauliza, wewe umeondoka wewe? Kama ndio. Nikafikiri umeshaachiwa tayari. Ah, sijaachiwa. Ah, sijaachiwa ndio. Nakala kwa mwingine kuja nani mkuja nayo ndio. Akachukua akaandika tena rufaa kwa mahakama ya rufaa TCA, majaji watatu. Wakati tupo mle ndani, yule mzee yule sasa yeye akawa ameshinda kesi baada ya miezi miwili kufika mbele, akamshinda kesi, katajika atoke.
Mimi akaniacha pale.
Yule ambaye ni mwanasheria.
Alonisaidia mimi yule alikuwa mahabusu na yeye, lakini alisomea sheria, alikuwa ni afisa uhamiaji kwa mkoa wa Mtwara. Wakati ile rufaa imetumwa rufaa, mimi nikaa nasubiria niitwe mahakama kuu. Kaa pale kufika mwezi wa sita, ikaja samanzi kwamba natakiwa tarehe 27 mwezi wa 7 natakiwa niwe mahakama kuu kuja kusikiza rufaa. Mkuu wa gereza alipopokea ule wito, mimi nikaambiwa kwamba siku fulani tutasafirisha uende Ukonga kuja kusikiza rufaa mahakama kuu. Sawa. Niliposafirishwa nikaenda kusikiza rufaa, fika pale kaitwa ndugu mrufani Yasini Mohamed Ayubu, leo umekuja kwa ajili ya kusikiza rufaa, upo tayari? Nipo tayari. Alikuwa jaji mkuu wa Tanzania, jaji mkuu wa Zanzibar na jaji msaidizi wa Zanzibar. Walisoma Kiingereza pale, mimi nilikuwa sijaelewa. Lakini akaja hivi sasa akawa anafafanua Kiswahili. Maana alijua kwamba mimi sielewi Kiingereza, maana wakati anaongea vile mimi nimekaa tu kimya. Akasema nahitajika tukuachie huru hii kesi, umefungwa pasipo kuangalia sheria. Nahitajika wawe mashahidi wanne aliyowasema ndugu mlalamikaji, lakini hapa alifika mashahidi wawili, na kama ile rufaa yako uliyokata kumpinga huyu sio huyu alisema dokta sio dokta, na ni kweli huyu sio dokta. Maana hapa sehemu alikosema amepatia elimu ya dokta, hiki chuo akitoe madokta, ni kweli kabisa. Na kitu kingine, huyu alisema mimbaka sehemu kama tatu hapo, wakati anahojiwa na mahakama, anaonyesha majina yako kabisa hajayataja kama unavyotaja mwenyewe. Sehemu nyingine anataja Yasini Mtanda, nyingine anataja Nasili, mwingine anataja hivi. Sasa hapa hatuelewi sasa hapa nani aliyombaka yeye na kitu gani kilipelekea mpaka mashahidi wengine asiwalete. Hapa kuna ukweli inaonekana kabisa kwamba ameuficha. Na sisi hatutoendelea kufanya tena makosa, tukuache uendelee kuteseka gerezani pasipo kuwa na kosa maalumu. Akasema sawa ndugu jaji. Pale nilipotangazwa mimi nimeachwa huru, mimi nilifurahi sana pale, nilifurahi, nikaambia asante pale, nikaomba dua kabla Mungu asimamie ili muendelee kutafasiri sheria, na sio kwa mimi tu, kwa mtu wote mwana sheria imekunja kunja, basi mtafasiri vizuri ili waendelee kupata haki. Na watu wengine gerezani kuna watu wengi sana wamefungwa tu kwa kudhulumiwa, kutafutiwa kesi kama nilivyotafutiwa kesi mimi, kwa sababu tu walikuwa wanadai haki zao. Kama mimi nilikuwa na mshahara wangu wa miezi 10, ni mpaka ikapelekea kupewa kesi na bosi wangu, lakini kuna watu wengi sana kule nje, nini kule jela. Sawa, mimi pale nikaachiwa huru. Kuachiwa huru kutoka pale mpaka kwa magereza. Magereza pale kwa gereza akanipa shilingi 2000 ya nauli kutoka pale Ukonga hadi Chamazi. Maana Chamazi ni kupatia kesi. Fika pale kafika hadi ile eneo nilikuwa nafanyia mimi kazi. Ile frame ile nimekuta kuna biashara nyingine tena, kuna biashara nyingine hivyo kula vyakula. Sasa kuna jamaa pale ndio niliyomkuta, kwa alishangaa. Ndio Yasini, ndio mimi. Ah, pole sana kwanza. Asante. Umekimbia au umeachiwa? Nikamwambia mimi nimeachiwa, nimeshinda rufaa. Kanipa kiti nikakaa tu tunapiga story. Kama mimi nimetoka, lakini sasa hapa sina ramani yoyote ile jinsi ya kufanya, nisaidie nauli niende kwa mama nyumbani, nirudi nyumbani. Sawa. Kamuza na hapa bwana kuna biashara nyingine au ndio hii biashara yake kafungua ile bosi wangu. Akasema hakupata taarifa yoyote. Basi sipata taarifa yoyote. Akamwambia wewe alikupa wewe alikusingizia wewe kesi. Huyu kwanza alishafariki 2020, alitoa ujauzito, mimba ile kama imekataa kutoka, ikapelekea akalazwa hospitali ya wilaya Temeke, kulazwa mpaka umauti ukamempatia kule hospitali. Kaambia mumewe ni dereva, si ulimwacha kazi ya dereva? Ndio, mumewe hayupo. Kama wewe utalala kwangu ndani ya siku tatu mbili tatu, ukipata nauli utaenda kwa mama. Akasema sawa. Nenda pale, mimi nimekaa pale mpaka majira ya jioni, anafunga duka, tukarudi kwake.
Kurudi kwake alikopanga yule blaza, nimekaa pale siku ya tatu, akanipa nauli, namba nenda nyumbani tuwasiliana, akaniandikia namba, nikaweka kwenye karatasi, nikaondoka nyumbani. Fika nyumbani nimekaa ule mwezi wa 7 mpaka mwezi wa 8.
Familia uliikutaje nyumbani?
Familia nimeikuta iko salama kabisa, na siku nilofika nyumbani ile mama siku ya kwanza kuniona, mama alifurahi sana. Mama alifurahi, mama ina alifurahi ni ikapelekea mpaka akawa amelala chini, yani anagarauka pale chini pale, anazunguka chini. Kwa chini anajimwagia na maji, ni furaha yake tu kuniona mtoto wake tena kwa mara nyingine. Maana yake ni muda wa miaka 7 tuseme. Gerezani nilikaa miaka 6 na pale tunafanya kazi nimekaa mwaka kasoro, mwaka kasoro mwezi mmoja, miaka 7 na kuja kuniona. Nimekaa kaa pale sasa tunaishi na mama, tunaenda shamba narudi. Siku ile sasa yule rafiki yangu sasa ndio niko kwake akampigia mama simu. Nikamwambia naomba niongee na Yasini.
Yule ambaye alikuwa anauza chips.
Alikuwa anauza chips. Huko rafiki yangu wa mjini huko sasa. Kaambia Yasini, wewe umekaa muda mwingi sana gerezani. Ndio. Sasa maisha ya kijijini mimi najua, kusema uendelee kukaa huko utakosa cha kumsaidia mama. Rudi tuje kupambana huku, ukipata kazi, uweze kupata chochote kile ili uweze baadaye kumsaidia na mama. Mama umri umeenda. Kama ni kweli, kama lakini ongea na mama kwanza, mama akubali. Maana mama sasa hivi nikisema nimuelezee mimi namba alionikuta, mama atakuwa akubali. Kama mimi nitakubali, maana nikisema eti niende kukataa kwa sababu nilienda jela nitazidi kufeli. Akasema sawa, mama akaongea naye, mama akakubali. Akanitumia tena nauli rafiki yangu, nauli, nikaja mjini. Kuja nimekaa kaa sijapata kazi hadi leo, sijapata kazi yoyote.
Na ndipo ambapo unakaa mpaka leo hii.
Hadi leo nakaa hapo hapo, sijapata kazi yoyote ile. Rafiki yangu pale amepanga chumba na seble, mimi nipo nalala sebleni, ana mtoto mmoja, mimi nipo nalala sebleni kwenye sofa hivi. Sasa nikaa nasema nataka siku moja Watanzania, wasio Tanzania, watu wote wale wanione siku moja kwenye media ili waweze kujua kuna vitu gani vinafanyika. Serikali na vile vile iweze kujua serikali ya Mama Samia ina serikali yake kwa jumla, watoto wanaomsaidia mama waweze kujua kwamba kuna watu gerezani wanakwenda, sio kila anaenda gerezani kwa ili labda amefanya kosa sahihi. Watu wanakwenda gerezani kwa kuonewa. Umeona, watu wanakwenda gerezani kwa kuonewa, sio kila anaenda gerezani kwamba kafanya kosa. Na mahakama vile vile, wafanyakazi wa mahakama, mahakimu, makalani, polisi waangalie baadhi ya kesi wanazosimamia. Mimi najua kabisa polisi kesi hata kama ikiwa ya uongo na anza akajua ni ya uongo, polisi atasimamia kesi mahakamani, atakuandikia kesi ili ufungwe, yeye apandishe cheo. Ni polisi, hakuna polisi anomtetea mshtakiwa, hakuna hata siku moja ile kutokea, na sijajua kama itakuja kutokea. Lakini vile vile mahakimu waangalie kwamba, yani sitaki niseme moja kwa moja kwamba yule mama kuna kitu alitumia pale mahakamani, sitaki niseme hivyo, lakini akili yangu kubwa kabisa inaniambia wakati nipo kituo cha polisi kuna mchezo umechezeka kabisa, kuna mchezo umechezeka, mimi mpaka nafunguliwa kesi. Maana yake niliwekwa muda mwingi sana, niko mahabusu siku 19 mpaka siku 20. Walikuwa wanakitafuta kitu gani pale kituo cha polisi? Sasa rai yangu kubwa kabisa kwa serikali, waangalie sisi wengine tumetoka familia duni kabisa, ni duni. Yaani nikisema duni ninamaanisha duni kabisa. Yaani unakuta unaweza ukapata chakula asubuhi, mchana hujui unakula nini. Au unaweza ukala mchana, usiku hujui unakula nini. Ni unaweza ukala kama unaweza ukaishi ni kama maisha ya jela, unakula asubuhi, mchana, usiku hakuna chakula, umelala. Ndio familia yetu tulizotoka sisi, ni familia duni kabisa. Na kitu kingine, yoyote yule anonisikiza sasa hivi, ukijiona unahitaji mfanyakazi au umemtoa kijijini, umemtoa mjini, umemtoa wapi, Mkishaelewana jinsi ya kumlipa, mlipe. Sasa usipande tena na ibilisi kutaka kumzalishia kesi, mara kaniibia, mara kanibaka, mara kani, ili tu umzime ndoto zake. Hivi vitu sio vitu vizuri. Mimi nashukuru mpaka kuwa hapa leo hii, kuwa hapa Bella TV, kuja kutoa huu ushuhuda wangu ili wanaonisikiliza wajifunze, au sema tujifunze na au mujifunze. Hivi vitu sio vizuri. Ukishindwa kumlipa mfanyakazi wako, basi mwambie tu aende nyumbani umlipe kidogo kidogo. Na ukiona kabisa kwamba una uwezo wa kumiliki mfanyakazi, fanya mwenyewe kazi yako. Fanya mwenyewe kazi yako, usimlete mfanyakazi ukiona kabisa kwamba mtakuja kusumbuana. Hivi sio vitu vizuri vinofanyika. Sasa hivi mimi sitaki niseme kwamba ningekuwa niko nje labda sasa hivi niko mbali kimaisha, hayo ni mipango ya Mungu. Lakini sasa hivi mimi nimetoka, lakini sielewi, yani naona, lakini nuru yangu bado haijang'aa kusema labda nifanye kitu gani. Niko hapa Bella TV, nimekuja kuja kuongea na Watanzania wenzangu na wasio Watanzania unaosikiza Bella TV. Munisapoti kwa namna moja au nyingine, niweze kupata hata msingi kufanya biashara, au kama mtu ana kazi aweze kunipa kazi. Lakini sana sana ningepata hata ningepata chochote kitu kile chochote ulichokuwa nacho uweze kunisaidia, niweze kupata hata chumba cha kujishikizia hivi, niweze nikupata na kibiashara chochote kile cha kuweza kufanya, ili na mimi nipate kipato cha kuniingizia kipato kwa kila siku, niweze kusaidia familia yangu kule kijijini. Mimi nawaomba sana muweze kunisaidia, lakini bado usia wangu uko pale pale tu. Serikali tena, kuna wakati tuko kule gerezani kule, wakati tupo gerezani ilikuwa tunamtuhumu sana serikali kuu, hasa kuanzia waziri mkuu, labda rais, unakuta tunawakosoa sana, lakini sasa kumbe wao hata wahusiki na sisi kwa kitu kimoja. Sisi kesi tunapeana wenyewe kwa wenyewe, wenyewe kwa wenyewe. Mwisho wa siku hivi unakuta baadhi ya watu wanawalaumu viongozi, wanatoa maneno sio mazuri kwa viongozi kutokana tu sisi tunapeana kesi wenyewe kwa wenyewe, na tukishafika sehemu kama tu ya polisi wa wapi, tukishatoa tena pesa tena ndo nazidi sasa huyu mshtakiwa anazidi kukandamizwa. Hivi sio vitu vizuri. Wewe kama umeajiriwa na serikali na kulipa, haya sasa labda tutoe mfano, unapewa shilingi 500,000 kwa ajili tu ya kumkandamiza mnyonge. Mimi naamini kabisa 500,000 sio nyingi, 500,000 ni nyingi ukiitamka, lakini jua kabisa ukiacha hiyo kazi unaifanya sasa hivi, sisi wote sisi tutatakiwa na Mungu tutengeze mwisho wetu mzuri. Kama hujatengeza mwisho wako mzuri hapa, huko unakoenda utakuwa na maswali ya kujibu. Sasa hivi vitu tuvifanye kwa hofu ya Mungu. Mimi ni langu ni hilo, naombeni muendelee kunisapoti, na hata kama una cha kunisapoti utakuwa nipe ushauri, basi unaweza ukanipata kwa simu yangu, unipigia mkononi, unaweza ukanipata kwa namba 07 11 70 37 29, 07 nini 11 ni 07 11 70 37 29. Hii namba kanisajilia mamangu mzazi Fatu Kungwacha. Nataka kunisaidia kuchochote kitu uchobarikiwa.
Kutuma pesa inatokea jina.
Fatu Kungwacha. Hiyo namba iko hewani muda wote, kunipa ushauri, kunisaidia chochote kitu, namba iko hewani muda wote. Asanteni sana, Mungu awabariki. Bella TV, na Mungu awabariki. Mungu awaongoze muje kufanikiwa zaidi, na nyinyi mumiliki media kama media zingine kubwa. Mungu awasimamie. Asanteni sana.
Naam, bila shaka umekwisha kumsikia ndugu yetu Yasin, mambo mengi sana ambayo ameyazungumza, na unaweza kumpata kwa namba ambazo amezitaja hapo kwa ajili ya mawasiliano, lakini pia kumsapoti atoke hatua moja kwenda hatua nyingine, na Mwenyezi Mungu atakubariki sana. Langu jina ni Kisabera na hii ni Bella TV na kipindi hewani ni kwa Mapito Yangu.